Walimletea Yesu mtu bubu mwenye pepo, na pepo alipotolewa yule bubu alinena. Makutano wakastaajabu, wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote. Lakini Mafarisayo wakasema, kwa nguvu za mkuu wa Beelzebuli atoa pepo. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano, aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Zangu familia ya Mungu, tumechukua masomo ya siku hii ya leo Jumanne ya juma la 14 la mwaka B na kuongeza somo moja linaloendana na maadhimisho ya sakramenti ya kipaimara. Tumemsikia Yesu anamponya bubu mwenye pepo, anawahurumia makutano, kwani walikuwa kama kondoo bila mchungaji. Naweza mkafikiri namna ambavyo ukiwa na wanyama ambao hawana mtu wa kuwaangalia, halafu akaja adui, ni rahisi kuwaiba, au akaja mnyama mbaya, ni rahisi kuwararua. Lakini Yesu anafahamu kile ambacho anapaswa kukitoa kwa kondoo zake, na ndiyo maana yeye anajitoa kabisa bila kujibakiza. Anajitoa kuwahurumia wale wake na kutumwa kwake kwetu. Yeye anafahamu uweza wa kimungu u juu yake na anautumia uweza huo kwa kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu alivyomtuma. Mafarisayo wanasema eti kwa nguvu za mkuu wa pepo atoa pepo. Ningependa pia kulisemea hili na nimeliacha somo hili makusudi ili lituongoze na litupe tafakari ya kina katika maisha yetu tunayoishi kila siku. Najua wote mnafahamu hayo ambayo yametokea katika jimbo letu au tuseme katika mkoa wetu na siku hizi za karibuni, na mengine nimesikia na huku pia yamekuwepo, wale ambao wanakuja kutuaminisha kwamba basi kuna watu kwa mafanikio wanayokuwa nayo si kwa sababu Mungu amewabariki, bali ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya nini waumini? Nguvu za giza. Na ni kwa nini tunakuwa rahisi kukimbilia nguvu za giza kuliko kukimbilia mwanga? Naomba hata mmoja asisinzie, tuambizane tu.
Ni kwa nini tunaona giza tunakimbia mwanga? Yesu tunafahamu yupo pamoja nasi, na sisi tumempokea Yesu wakati tumebatizwa tukazaliwa upya kwa maji na nani?
Na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu. Na katika ubatizo ulipakwa mafuta matakatifu ya nini?
Ya Krisma.
Ya Krisma, pamoja na yale mengine ya wakatekumeni. Lakini yale mafuta matakatifu ya Krisma yalikushirikisha ofisi kuu tatu za nani?
Za Mungu.
Za nani?
Za Mungu.
Za Yesu Kristo. Na ambazo ni zipi? Kwa ubatizo wetu tumeshirikishwa ukuhani wa pamoja, si ndio? Tumeshirikishwa nini tena? Unabii na halafu ufalme.
Mfalme.
Sasa kazi ya nabii ni nini? Nabii anapaswa kusoma alama za nyakati. Tumemsikia katika somo hili la kwanza ambalo tumelisoma. Sasa malimwengu mnayatakatifuza kwa kushabikia giza au kushabikia mwanga? Mnashabikia nini?
Mwanga.
Mwanga. Na mwanga ni nani?
Ni Kristo.
Ni Kristo mwenyewe. Ndiyo maana katika ufufuko wake tulipokuwa tunaadhimisha mkesha wa Pasaka, taa zote zilizimwa, si ndio? Kukawashwa moto mpya, na kutoka kwenye moto mpya pakawashwa nini?
Mshumaa.
Mmoja tu. Ule mshumaa ukatangulia mbele kuingia wapi?
Kanisani.
Kanisani. Kule kanisani kulikuwa na hali gani?
Giza.
Giza. Ule mwanga wa mshumaa mmoja ulipoingia, mliona nini?
Mwanga.
Mwanga. Mmemuona Kristo. Ndiye huyo tunayepaswa kumfuasa. Sasa iweje tena tumemfuasa Kristo mpaka madhabahuni, halafu tunatoka nje, baadaye tunaingia tena kujichafua kwenye giza? Hayo ndiyo ambayo yanashuhudiwa katika maeneo yetu. Wewe umechaguliwa pia na umepewa nafasi ya ofisi ile ya kuwa ni mfalme. Mfalme kazi yake ni kufanya nini? Si anatawala?
Kutawala.
Au kwa maneno rahisi, anaongoza.
Kutawala.
Sasa wewe unaongozaje? Familia yako unaiongoza katika hali ya kumfikia Kristu mwanga, au unaipaipa wasiwasi na kuwaambia kuna giza? Kwa sababu kuna watu wengine wanamtaja shetani kuliko wanavyomtaja nani?
Mungu.
Mungu. Ndugu zangu, somo hili linakuja kwa wakati wake muafaka, na kwetu sisi tuliruhusu liingie ndani mwetu, kwa sababu haya ambayo Yesu ameyatenda, na hawa Mafarisayo wanaanza kumpakazia mengine ambayo hayapo, kwa sababu anafanya kazi nzuri. Labda hao mngewatuma aje kwangu. Mnaelewa? Baba Paroko, nakushukuru sana. Ulisimama imara na ukasema anayekuja hapa au yeye au mimi. Na mimi nilikuwa tayari kuja. Tufike mahali turudi katika misingi ya imani yetu. Kuna wimbi ambalo limeingia sasa hivi ambalo watu wanataka mafanikio bila kufanya kazi. Na hili haliwezekani. Mungu mwenyewe amesema asiyefanya kazi na asifanye nini?
Asili.
Sasa wewe unataka usifanye kazi, mwenzako akafanya kazi akafanikiwa, unasema ana mzigo. Ni kufilisika kabisa kiakili na kimaadili na kiimani. Naomba munivumilie. Naomba mnivumilie kwa sababu mimi ni nabii, na nabii hachagui maneno, lakini maneno ambayo yanapaswa kutuchoma mioyo yetu na tubadilike. Tukiendelea namna hii hatufiki, tutabaki katika kuogelea kwenye matope, Tutabaki katika hali ya kunyoshea wengine vidole, tutabaki katika hali ya kuoneana wivu, na matokeo yake mnayafahamu. Hao waliokuja huku wakidai kwamba wana uwezo wa kutambua kuna kitu gani si mahali gani, wako wapi? Bado wapo?
Wapo.
Wamewaachaje? Mmependana zaidi hajawaachia chuki kati yenu, hajawaachia migawanyiko kati yenu, hajawaachia mafarakano hata familia na familia.
na mafarakano,
Ndiyo nguvu ya nani hiyo?
Ya shetani.
Mnamchagua shetani, mnamwacha Mungu.